Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, maana kwa kuteswa kwako sisi tumepona, maana kwa kuumizwa kwako sisi tumepona, maana kwa kuangikwa mtini sisi tumepona. Tunajiachilia kwako, tunajidhabihu kwako, tunanyenyekea kwako Yesu, tunashuka Yesu, tunanyenyekea Yesu, tunatubu Yesu, tunajidhabihu katika mikono yako sasa, uliyekufa kwa ajili yetu, uliyesulubishwa kwa ajili yetu, uliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu. Leo tunaona ushindi, leo tunaona ushindi, leo tunaona ushindi. Tunakuja kwako Yesu, tunaimba wewe ni Ebeneza, maana umetuletea ushindi, ushindi wa kushinda kifo, ushindi wa kushinda mauti, ushindi wa kushinda adui, ushindi wa kushinda vita, ushindi Yesu. Tunahimidi jina lako Yesu, tukipaza sauti zetu, tukikuimbia kwa furaha, tukikutukuza kwa furaha, tukinyenyekea Bwana, maana mkono wako utatuinua tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiko ambako tunatisha kila kilicho kinyume na makusudi yako mahali hapa, tunanyamazisha sauti na kelele zote za kuzimu na kelele zote za adui, nguvu za giza toka njia, nguvu za giza, roho za mapepo na majini tunapiga kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna, mateso ya magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, toka njia, toka njia, toka njia. Mateso yote yalikwisha pale Kalvari, nasi tunatangaza uzima, nasi tunatangaza uweza, nasi tunatangaza nguvu, nasi tunatangaza afya, nasi tunatangaza nguvu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tuseme amen, tukimshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake anatupa tena muda huu ambao tunaenda kujiandaa kupokea neno kutoka kwake mwenyewe. Neno ambalo tunalisoma ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka kama ulivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, waraka kama ulivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Waraka kama ulivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa 20, ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, angali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwapo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesogezwa, imesongwasongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Kama kuna siku ambayo Na uwe na furaha. Ni siku ambayo Yesu Kristo alifufuka kudhihirisha ushindi wa kutoka katika mauti ili sisi tusione mauti. Pe Yesu makofi na vigelegele kwake. Mkristo aliyeamini hafi, analala. Haleluya. Mkristo aliyeamini hafi, analala katika Kristo, anasubiri ufufuo, anaenda kumlaki Bwana mawinguni, anaanza maisha mengine ya ushindi, maisha ya furaha, maisha ya shangwe yasiyokuwa na mauti. Haleluya. Na leo ndio siku ya ushindi ambayo Kristo alifufuka, ambayo tunaamini ya kwamba ndio siku pekee ambayo sisi tunaweza tukasema ya kwamba tumeuona ukoo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ushindi wa Yesu Kristo kushinda kifo ni ushuhuda wa maisha yetu, ni ushuhuda wa watu wote, ni ushindi wa kukumbuka, hasa kipindi hiki ambacho kina changamoto nyingi. Unapokutana na changamoto katika maisha yako, jambo la msingi na la muhimu unalotakiwa kukumbuka ni Yesu kufufuka kwa ajili yako. Ni Yesu kufufuka kwa ajili yako. Maana matatizo unayokutana nayo, changamoto unayokutana nayo, Yesu alikwisha kuishinda. Ni wewe tu kukumbuka kufufuka kwa Yesu ili afufuke na shida ulio nayo. Haleluya. Kwa Yesu kufufuka ni ushindi wako wewe, ni ushindi wangu mimi, ni ushindi wa vizazi vyetu, ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Haleluya. Yote tutakayokutana nayo bado Mungu anaweza kutufanya kuwa washindi. Somo letu ambalo tumelisoma katika Injili ya Yohana linatuonyesha Mariamu Magdalena alivyokwenda kaburini asubuhi, alfajiri, kabla ya giza kuisha. Alikuwa ameamkia kaburini kabla ya giza kuisha. Wakati mwingine inawezekana alikuwa ana wasiwasi wa kufufuka kwa Yesu. Watu wengine wakasema aliamkia kaburini kwa kuwa ilikuwa ni desturi yao ya kwenda kupaka miili mafuta. Wengine wakasema ilikuwa ni desturi yao ya kuamka asubuhi. Lakini katika ufufuo wa Yesu ilikuwa ni tofauti, kwa kuwa hata kama ingekuwa ni desturi yao, walitakiwa waende wakiwa kundi wamejiandaa. Lakini Maria Magdalena alitangulia kushuhudia kufufuka kwa Yesu Kristo, ambaye alisema nitafufuka. Na alipofika hakika hakukuta Yesu, alikuta jiwe limeondolewa na malaika. Ushindi wa Kristo ukijishirisha kwamba mimi ni mshindi na nimefufuka. Akaondoka kwa shangwe akishuhudia. Aliingiwa na hofu, akasema Yesu hayupo, Yesu hayupo. Kama unavyoweza kupita kwenye changamoto za maisha ukaingiwa na hofu na wasiwasi, ukahisi kama vile Yesu amekuacha. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Yesu hamwachi mwenye haki wake. Yesu hamwachi mwenye haki wake. Siku zote huwa anamtetea na kumpigania. Siku zote huwa anatulia, anaangalia namna ambavyo mwenye haki wake anavyopitishwa, alafu anajidhihirisha, anasema nimengoja na mwenye haki wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu ni kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu kile cha Luka Mtakatifu, ule mlango wa 8 na mstari ule wa 2. Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 8 na mstari ule wa 2. Neno la Mungu linasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Ni kwa nini nimesoma mstari huu? Nimesoma mstari huu kwa sababu watu wengine walifikiri Mariamu Magdalena alitangulia kaburini kwa kuwa yeye ndiye aliyeponywa na Yesu. Haleluya! Kwa kuwa yeye ndiye aliyeponywa na Yesu, Mapepo yaliyokuwa yakimsumbua. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Yesu hakuja kwa ajili ya mtu mmoja, na Yesu hakuja kwa ajili ya walio wema. Yesu alikuja kututoa kwenye utumwa. Yesu alikuja kututoa kwenye mateso. Yesu alikuja kututoa kwenye dhambi. Yesu alikuja kututoa kwenye udhaifu tulio nao wa kibinadamu, ili ajidhihirishe tuweze kupokea ushindi. Na kwa kufufuka kwake sisi tunashuhudia kwamba tutafufuliwa hata siku ya mwisho atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kukaa naye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Asingefufuka, Ukristo wetu ungekuwa bure. Yesu asingefufuka, kushuhudia kwetu kungekuwa bure. Yesu asingefufuka, leo tusingekuwa kama tulivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alifufuka. Yesu alifufuka. Yesu Bwana Yesu. Tena makofi mengi ya vigelegele, kwa kuwa alishinda mauti, alishinda kifo, alishinda utumwa, alishinda mateso. Alikuta jiwe limeondolewa, akakuta jiwe halipo, akakuta liko mahali pengine ambapo sio pale kwenye kuzuia katika kaburi la Yesu. Akahisi Yesu ameibiwa, akawafuata Petro na Yohana, wanafunzi wa Yesu. Tena Biblia inasema kuna mwanafunzi aliyekuwa mpendwa wa Yesu, yaani Yesu alikuwa akimpenda, lakini hata pamoja na kuwa karibu na Yesu, hata pamoja na kumpenda, bado hakujua kwamba Yesu amefufuka. Angalia siri kubwa iliyoko hapo. Pamoja na kwamba alimpenda, bado alikuwa na wasiwasi wa kufufuka kwa Yesu. Angalia imani yako isije ikajaribiwa. Pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kuwekewa chapa ya Kristo katika uso wako na kifua chako, ukatembea katika hofu kwamba Yesu hawezi kukushindia. Yesu anaweza kukushindia kwenye ndoa hiyo yenye changamoto ambaye hata uelewi uende wapi, vita unavyopigwa na mawifi, vita unavyopiga na wakwe, vita ambavyo unapigwa hata ukilala usiku hakuna usingizi. Yesu anaweza kuondoa hivyo vita na ukapokea tena upendo mpya na ukatembea ukiwa na furaha wa ndoa ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Changamoto iko wapi? Changamoto ni kutokuamini kwamba Mungu anaweza. Kwa unapopita kwenye changamoto, haumuiti Mungu ambaye alishinda ili akushindie. Unahangaika kwa kutumia akili zako na fahamu zako. Unapohangaika kwa kutumia akili zako na fahamu zako, unajua mahali pa kukimbilia ni kwenda kumweleza rafiki yako. Ngoja nikwambie, rafiki yako ambaye unatakiwa mueleze ni Bwana Yesu peke yake. Ni Bwana Yesu peke yake. Na utakapomweleza Bwana Yesu peke yake, yeye ndio mshindi wa vita, yeye ndio mshindi wa mateso, yeye ndio mshindi wa kupigwa, yeye ndio mshindi wa mauti, yeye ni mshindi wa kila kitu, atakushindia tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakushindia. Kama alishinda mauti, kama alishinda vita, hivyo vita vyako ni vidogo sana kwake. Kama alishinda utumwa, utumwa wako ni mdogo sana kwake. Kama alishinda vipigo, oh, vipigo unavyopigwa na mume wako ni vidogo sana, ataviondoa na utapigwa tena. Hata wale wanaopigwa na wake zao, maana siku hizi wanawake wamekuwa mabondia, wamekuwa mabondia, wanawapiga waume zao kwa sababu hawajapata hela. Hela ni sio kitu wapendwa, hela inapita tu, hela unaiacha hapa duniani, uhai hautauacha duniani, utu hautaacha duniani, upendo wa Kristo hautaacha duniani, utaenda kuulizwa. Acheni kuwanyanyaza waume zenu. Mnanisikia wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una kikoba, yeye ndio ameruhusu uwe na hicho kikoba pia. Hata kama una vikundi, usinyanyase mume wako. Jirudishe kwamba wewe ni mwanamume, alafu umeishiwa, alafu mke akakunyanyasa, hivi ungejisikiaje? Je, wewe mwanamke ukiishiwa, mume atakufukuza usile chakula? Mume atakunyima chakula? Mume atakwambia umekuja na nini? Atakaa atasema ni mke wangu nitamtunza.
Nyosha mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuache wapendwa wangu, tumruhusu Yesu aingie kwenye maisha yetu, afufuke pamoja na sisi, ili atufute machozi, ili atuondoe katika mateso, ili atukomboe katika utumwa ambao adui alioweka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, ukiendelea kusoma kwa makini mistari ambayo tumeisoma katika kitabu kile cha Yohana, utaona walienda wanafunzi wawili wakiwa wanakimbia sana ili kuelekea kaburini. Na lengo la kwenda kaburini ni kwa sababu walisikia kwamba Yesu hayupo kaburini. Lakini walipofika kwenye eneo la kaburi, kuna aliyechungulia, kuna aliyeingia ndani. Nini tofauti ya aliyechungulia na aliyeingia ndani? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikubali kuteswa, akakubali kudhalilishwa, akakubali kupigwa mijeledi, akakubali kufa akiwa hana hatia, hana dhambi, ni Mungu. Akaacha uungu wake, akajishusha mpaka chini kabisa, akajishusha mpaka chini ya mwanadamu, akavaa dhambi zetu, akaamua kufa katika hali ya mateso, lakini akidhihirisha kwamba siku ya tatu atafufuka pamoja na maovu yetu, pamoja na dhambi zetu, pamoja na mateso yetu, ili sisi tuwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu Kristo ambao Yesu Kristo ametuletea na ushindi ambao Yesu Kristo ametuletea kupitia msalaba, hatupaswi kuishi nao kwa kuuchungulia au kwa kupapasa Kristo. Unapaswa uingie ndani ya Kristo na yaingie ndani yako, apate nafasi katika maisha yako, ili aweze kutenda katikati ya maisha yako na watoto wako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo amefufuka. Shangilie Bwana Yesu aliyefufuka. Katika kushangilia ndipo ambapo tunadhihirisha ukuu wa Kristo. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ndiye Kristo. Angalieni alama kwenye mikono yangu, angalieni alama kwenye miguu yangu. Alitamani waamini ya kwamba amefufuka na yuko hai. Haleluya! Na kama Yesu alifufuka na yuko hai, basi hata sisi ambao tunaamini kwamba Yesu amefufuka tuko hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, ukiwa hai unakuwa hai kwenye kazi yako, unakuwa hai kwenye maisha yako ya kimwili, unakuwa hai kwenye maisha yako ya kiroho. Hautatembea katika giza, hautatembea katika kufa, hautatembea katika mauti. Kwa nini? Kwa kuwa yuko Yesu aliyeshinda mauti, akatembea katikati yetu akiwa hai, na sasa tunatuachia Roho Mtakatifu ili tutembee naye kwa ajili ya kudhihirisha ule uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kumwacha Yesu katika maisha yako unaoishi, unajua unamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwacha Yesu pale ambapo unaishi matendo yasiyompendeza yeye. Unatoka hapa sasa hivi unaenda zako, badala ya kwenda kusherehekea sikukuu na watoto wako, unaenda zako unasherehekea na kimada. Sema kimada, si ndio? Alafu unasema Yesu amefufuka. Yesu yupi? Badala ya kwenda kusherehekea sikukuu na Utajua mwenyewe, si ndio? Eh? Unampa adhabu ile ya ule muda wa giza. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Eh? Ule muda wa kule ndani ule wa giza unampa adhabu, si ndio? Eh? Unakuwa ndio adhabu yako, geuka kule nigeuke kule, si ndio? Eh? Alafu unasema Yesu amefufuka, unajazia na spirituality, Yesu amefufuka, si ndio? Eh? Unageuza na mgongo, Yesu amefufuka. Kristo anapodhihirisha kwetu, matendo yetu yanapaswa kushuhudia ushindi wa Kristo katika maisha yetu. Kama sisi tulikosa, Yesu akafa kwa ajili yetu, kwa nini usisamehe kama kweli unaye Yesu ndani yako? Haleluya! Kwa nini usisamehe kama una Yesu ndani yako? Kwa nini utembee na vinyongo? Yesu angetembea na vinyongo, leo tungekuwa wapi? Yesu angeshika ya kwamba watu hao wameniumiza, alisema Bwana uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Akaachilia, akasamehe, akatangaza msamaha kwa kuwa hawajui walitendalo. Hashumu kwamba huyo aliyekukosea hajui alitendalo, amefungwa na adui, na ndio maana ametenda lisilopasa Mungu. Je, wewe ambaye hujafungwa na adui umetenda nini? Haleluya, haleluya! Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke mateso aliyoyapata msalabani, tukumbuke mauti aliyoyabeba, tukumbuke dhambi alizozibeba, tuache maisha ya dhambi. Wako wanaume wanawatesa wake zao, wakiwazuia wasifanye kazi, lakini hawawatunzi ipasavyo. Na leo akiondoka hapa duniani, mwanamke anabaki na watoto, bado familia yako hapo inamnyanyasa, bado inamtesa, hata kile kidogo alichobaki nacho tu anamnyang'anya, lakini ulimnyima asifanyie kazi. Huo ni ukatili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu zifunguke, tujue dunia inakwenda wapi, tumruhusu Kristo atawale. Hatamlinda mwanadamu kwa kumnyima asitoke nyumbani. Halindwagi kwa njia hiyo. Kama ni kibaka, ni kibaka tu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Analindwa kwa kusugua goti na kumwambia Bwana Yesu, nimekuachia huyu mtu. Yesu akitazama anaiona imani. Yesu akiona imani anamchonga, anabadilisha, anamgeuza, furaha inarudi. Haleluya. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke kuacha chuki tunazozibeba za watu wengine. Tukumbuke kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Yesu Kristo, ishara ya ile shanga ambayo ilionekana imebaki kaburini, yamkini angeweza akafufuka na sanda isibaki kaburini. Ishara ya sanda ile kubaki kaburini ni kuondoa yale yote aliyoyabeba ya kibinadamu na kuvaa utukufu wa Mungu kwa upya na kuvaa mwili mwingine kwa upya na kufufuka akiwa hai tena, na yale yote aliyokuwa ameyabeba msalabani kuyaondoa. Na leo tunatakiwa tuyavue matendo yetu mabaya tunayoyatenda ili tuvae utukufu wa Mungu, tufufuke upya kama Kristo alipofufuka. Yesu makofi, maana ametupa nafasi ya kushuhudia hii siku mpya ya kufufuka kwake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanatamani wapate nafasi Ya kushuhudia siku hii ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili wapate nafasi ya kutubu, ya kutengeneza, kuvua matendo yao mabaya, kuvaa kufufuka kwa Yesu na kuvaa tena ujasiri na kuvaa utukufu wa Mungu, kutembea nao kwa upya, lakini hawapo. Kwani sisi ni akina nani? Hakuna chochote tulichompa Mungu cha ziada, lakini waliotangulia ni wema kuliko tuliobaki duniani. Lakini Mungu ana makusudi ya kukuacha duniani. Makusudi ya Mungu ya kukuacha duniani ili ubadilike. Ulikuwa mnafiki wa kuchonganisha nyumba za watu, uache. Ulikuwa msengenyaji, uache. Ulikuwa mharibifu, uache. Ngoja niwaambieni wapendwa, wewe ambaye umekaa unamtesa mama wa watu, unatesa wale watoto, leo hii hauna hata chakula kizuri kwa kuwa umemshika huyo mwanamume. Siku ya kiyama ikija utajibu nini? Yale machozi ya wale watoto yatakuacha sawa? Yale machozi ya wale mama yatakuacha sawa? Achia hiyo ndoa, sio ya kwako. Muombe Mungu akupe ya kwako. Hata kama una miaka 100 atakupa, ili mradi tu amruhusu uwe naye, atakupa, atakupa. Alimpa Ibrahimu na mke wake mtoto wakiwa na umri wa miaka 100. Atakupa mme kwa umri ulio nao. Achia mme wa mtu. Na nyinyi vijana wa kike mnabeba laana, mnaacha vijana siku hizi mnakimbilia waume za watu, mnasema waume za watu wanatunza. Kwa hiyo mnawaacha vijana, mnaenda kuua ndoa za watu. Biblia inasema usichungulie uchi wa mzazi wako. Unatafuta laana tangu ukiwa binti, utafikaje katika umri wa uzee? Na ndio maana tunashuhudia vifo vingi. Tuwafundishe watoto wetu wana hofu ndani mwao, tuwafundishe ya kwamba Biblia inasema ni laana. Angalia wale wengine alipotaka kumfunika babake, alijifunika akaenda kinyume nyume ili asione uchi wake. Dunia inaenda wapi? Tunakumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nyewe wanaume, unayemtafuta mtoto sawa na mtoto wako, ukiamini ya kwamba ule wa kwako amezeeka, umemzeesha wewe. Kwa hiyo kama umemzeesha wewe na wewe ni mzee, tulia na mke wako. Tunachotaka sisi ni kwenda mbinguni, mengine yanapita duniani, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefufuka. Mimi kusema nitasema kwa sababu sina hata mpango wa kula Pasaka kwa mtu, naenda kisima cha Mungu. Ninachotaka nisidaiwe damu ya mtu kwamba ukusema, na mimi nisije nikashindwa kwenda mbinguni. Hii hapa imebeba majina yote ya watu wa usharika wa Sogetinga. Hii ni hukumu yangu, nimeivaa shingoni kwamba watu hawa nitawapeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisiposema mimi ni wa kwanza kuingia jehanamu. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukubali kugeuzwa nia zetu na mienendo yetu na kufufuliwa kwa matendo yetu yaliyo mabaya na kuweza kupokea utu mpya ambao Yesu Kristo ametuletea kupitia kufufuka kwake. Amen. Ne.